Ndugu Waislamu, niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa
Kuliko hili la
kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika siku ya Eid, siku ambayo
tumo ambayo imepata sharafu na utukufu
tukikumbuka tukio lililofanyika miaka mingi
iliyopita la Nabii Ibrahim baba wa mitume kupewa mtihani ulio wa wazi, ulio mkubwa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliyompa mtihani ule mtume wake amesema, inna hadha lahuwa albala'ul mubin, kwamba mtihani ule aliopewa ulikuwa ni mtihani ulio wazi wazi, na alipewa mtihani ule kurudishwa mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla wake, sio nusu nusu. Kwa sababu Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani baada ya bismillahir rahmanir rahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu alimfanya Nabii Ibrahim kuwa kipenzi chake. Na neno khulla katika lugha ya Kiarabu ni daraja ya juu ya mapenzi, mapenzi ambayo hayahitaji kushirikisha kingine ndani yake. Nabii Ibrahimu alipopata mtoto Ismail, mapenzi yake yakaondoka sehemu fulani, ikawa yako kwa mwanawe akimpenda mapenzi ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu akampa mtihani ule kusafisha moyo wake, kurudisha mapenzi kule kule kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio hili limefanyika miaka mingi iliyopita. Nabii Ibrahim baba wa mitume ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam aya ya 41 anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, kwamba anamtaje kitabuni humu katika Qur'ani Nabii Ibrahim, kwamba huyu Ibrahim alikuwa ni mtume na alikuwa ni mkweli. Nabii Ibrahim alipoomba kwa Mwenyezi Mungu kupewa mtoto, akapewa mtoto, kisha akapewa mtihani kama tulivyosema. Alipofaulu mtihani ule kwa kubadilishiwa kupewa mnyama wa kuchinja badala ya mtoto, alipofaulu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipombadilishia kwa kufaulu, anatueleza tena sifa ya Nabii Ibrahim alipoishi katika ulimwengu. Anatuambia katika Suratu Nahli aya 120, anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin, kwamba sifa ya Nabii Ibrahim alikuwa ni kiongozi wa mambo yote ya kheri. Ibrahim alikuwa ni kiongozi mwenye kufuatwa katika namna zote za kumtii Mwenyezi Mungu. Alikuwa akifuatwa katika mambo yote ya kheri na matendo mema. Mbali ya hivyo, hakuwa miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake na kwenye hali zake zote. Yeye alikuwa saa zote ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu, hamshirikishi, anasimama, anaongoza katika mambo ya kheri. Hivyo basi, kwa sifa hizi na namna alivyoishi na alivyofaulu mtihani ule, Mwenyezi Mungu anatuambia salamun ala Ibrahim, amani iwe juu ya Nabii Ibrahim. Kisha anasema kadhalika najzil muhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa wale wenye kutenda mema. Na kisha anatuthibitishia kwamba Nabii Ibrahim alikuwa katika waumini, watu wa sawasawa, kwa kusema innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye ni katika waja wetu waliokuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sadaqa Allahu al-azim, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.